Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, jopo la kimataifa lataka ajenda yoyote kuhusu ajira ipatie kipaumbele maslahi ya binadamu. Nchini Ujerumani, mkimbizi kutoka Syria sasa ni dereva wa basi la kusafirisha abiria. Na mashinani leo, barubaru walionusurika ndoa za utotoni nchini Kenya sasa wachukua hatua kunusuru wenzao. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2019. Tuanze habari zetu. Kamisheni ya shirika la kazi duniani ILO kuhusu mustakabali wa ajira duniani leo imesihi serikali kuweka mikakati kwa lengo la kushughulikia changamoto zinazotokana na mabadiliko makubwa katika sekta ya ajira ili hatimaye ajira sio tu iwe ni ya utu bali pia iwe endelevu. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Video hii mahususi iliyotolewa leo sambamba na uzinduzi wa ripoti ya kamisheni kuhusu mustakabali wa ajira duniani.
The future of work is basically putting people first. This report is going to be timely address the challenges that
Ikiwa na wajumbe 27 wametoa wito huo kwa serikali baada ya uchunguzi wa miezi 15 kichambua changamoto za ajira ziletwazo na teknolojia
people are having.
I really hope that this report will help the future of work be more human-centric.
mpya, mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya mwenendo wa makundi ya watu duniani. Katika video hii wakiwemo wenye viti wenza Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Waziri Mkuu wa Sweden Stefan Löfven wanapendekeza dira ambamo kwayo binadamu ni kitovu cha uwekezaji wa uwezeshaji binadamu, kazi za taasisi, ajira endelevu na yenye utu. Mathalan, Rais Ramaphosa
This report is going to be timely,
anasema ripoti hii imekuja wakati mwafaka kushughulikia changamoto ambazo zinakabili wafanyakazi wengi.
address the challenges that many working people are having.
Wanasema pia ajira ambayo inalinda haki za msingi za mfanyakazi kwa upande wa ujira unaomwezesha kuishi, saa za kazi zenye ukomo na mazingira safi na salama kwenye kazi.
I really hope that this report will help the future of work be more human-centric.
Hali kadhalika hakikisho la hifadhi ya jamii tangu mtu anapozaliwa hadi uzeeni, mafao ambayo yanamwezesha kukimu mahitaji yake, fursa ya kujiendeleza na kuboresha stadi zake. Kamisheni pia inataka usimamizi bora wa mabadiliko ya teknolojia ili yawezeshe kuchagiza ajira yenye utu na yasiyoengua wengine.
Kuongezeka kwa vurugu mpya kaskazini mashariki mwa Nigeria kumewalazimisha maelfu ya watu, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kukimbilia nchini Chad. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linakadiria kuwa wakimbizi 6,000 wamekimbia jimbo la Borno nchini Nigeria kuanzia tarehe 26 mwezi uliopita baada ya mapigano kuanza kati ya vikosi vya serikali na makundi yenye silaha katika mji wa Baga karibu na mpaka wa Chad. Yaelezwa kuwa wakimbizi wengi walivuka ziwa Chad na kufika katika kijiji cha Ngouboua kilichoko katika fukwe za ziwa Chad, kilomita 20 kutoka mpaka na Nigeria. Yachukua saa 3 kuvuka mto huo, na wamesema wanakimbia baada ya vitisho vya ulipizaji visasi na manyanyaso kufuatia mashambulizi ya kijeshi. Msemaji wa UNHCR huko Geneva, Uswisi, Charles Yaxley akizungumza na waandishi wa habari leo amesema kinachofanyika hivi sasa.
UNHCR, the UN Refugee Agency, and the Chadian authorities are carrying out registration and pre-screening of new arrivals to evaluate the needs for assistance.
UNHCR na mamlaka za Chad wanawaandikisha na kuwakagua wakimbizi wapya wanaofika ili kutathmini kiwango cha mahitaji kwa ajili ya usaidizi.
An overwhelming majority of new arrivals are women and children, with some 55% of them being under the age of 18, according to our initial registration data.
Wengi wa wanaoingia kwa mjibu wa tathmini ya UNHCR ni wanawake na watoto ambao ni asilimia 55.
Hali kadhalika amesema
We are racing against time to provide timely shelter and other assistance to those arriving, including the most vulnerable.
Tuko mbioni kuhakikisha tunatatua kwa wakati malazi na misaada mingine kwa wale wanaofika, ikiwemo wale walioko katika hatari zaidi. Kwa sasa waliofika wako katika makazi ya pamoja.
Currently, new arrivals are hosted in collective shelters, and UNHCR is distributing relief items,
UNHCR inasambaza vifaa vya kuwapa unafuu kama blanketi, magodoro na vyandarua.
including blankets, mats, and mosquito nets, and refugees are also receiving hot meals.
Pia wakimbizi wanapata chakula cha moto.
Punde ni mashinani, na leo tunakwenda nchini Kenya kwa barubaru wawili ambao baada ya kunusurika na ndoa za utotoni wanataka kunusuru wenzao. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Arnold Kayanda, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org kwa habari za kina zaidi. Tunasonga mbele. Mataifa yameendelea kuitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kujumuisha wakimbizi na wahamiaji kwenye jamii zao, ambapo mfano wa hivi karibuni zaidi ni mji wa Berlin nchini Ujerumani, ambapo wakimbizi wakiwemo kutoka Syria wamepatiwa mafunzo ya kuendesha mabasi ya usafiri wa umma. John Kibego na ripoti kamili.
Mji wa Berlin nchini Ujerumani, harakati za kila siku zikiendelea, ambapo magari ya usafiri wa umma yapo kwenye pilikapilika za kuwasafirisha abiria. Cha kutia moyo ni kwamba miongoni mwa madereva wa mabasi haya ni mkimbizi Al-Saidi kutoka Syria ambaye anaonekana akitembea kuelekea kwenye basi aendeshalo. Mkimbizi huyo mwenye umri wa miaka 33 alisomea Kiarabu na alikuwa na ndoto ya kuwa mwalimu, lakini vita nchini Syria vilimsukuma hadi ukimbizini. Ndoto za kuwa mwalimu zilitumbukia nyongo, lakini alipowaambia kwamba aliwahi kuwa dereva nchini mwake, wakamwomba wasiliane na halmashauri ya usafiri mjini Berlin na hatimaye akapata mafunzo ya mwaka mzima.
In meinem Job als Busfahrer,
Kile ninachokipenda kuhusu kazi yangu ya kuendesha basi ni kuhudumia watu, kuwasafirisha wazee kutoka sehemu moja hadi nyingine, kuwasaidia watu ni jambo muhimu ambalo nalifanya kila siku.
dass man die Menschen bedient, die Rentner, den wohin Sachen, die man macht im Alltag.
Licha ya kuwa ukimbizini, lakini kazi aliyoipata imebadili maisha yake na familia yake, watoto wawili, ambapo anasema.
Dieser Job als Busfahrer ist für mich
Kazi hii kama dereva wa basi ni muhimu sana kwangu sasa.
alles, was ich habe, ich jetzt Sicherheit in Deutschland habe, dass ich meine mich selber finanzieren oder leisten kann.
Imeniletea usalama huku Ujerumani na inamaanisha kuwa ninaweza kukidhi mahitaji ya familia yangu, na hiyo ni muhimu sana kwangu.
Und das ist sehr wichtig.
Sasa ni mashinani, tunakutana na barubaru wawili kutoka Kenya ambao wamenusurika ndoa za utotoni na wameshiriki kampeni ya kupinga ndoa hizo ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Huyo mzee wa boma, mzee wa miaka, ako na miaka 80, anataka kunioa na mimi niko mwaka 16. Nikatoroka usiku.
Nilikuwa shule nikapata mimba, nikaambia baba yangu aje nirudi shule, baba yangu akakataa, akasema nitakupena, nikakataa.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, nasema kwa heri kutoka New York.